Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipoona mikopo ile haiwafikii walengwa, akasema simamisheni kwanza, ili kuwekwa utaratibu mzuri wa kwenda kuwapata wale wanaotakiwa kupewa mikopo hiyo. Na utaratibu huo akakabidhiwa waziri wa TAMISEMI Mwanenu Mchengerwa wa Rufiji pale. Ameandaa utaratibu mzuri na ameurejesha bungeni. Sasa Rais ameridhia kwamba mikopo hiyo iweze kuanza kutoka kwa utaratibu uliowekwa wa kuwapata walengwa wanaotakiwa kupata mikopo hiyo. Kubwa hapa ambalo nalisisitiza kwa wenzetu madiwani, hususan wa viti maalum, hili ndio jukumu lenu kubwa, kujua vikundi vilivyopo kwenye maeneo yenu vinavyoomba mikopo ya 10% kwa ajili ya wanawake. Madiwani wa kata, mjue vikundi vyote vilivyopo kwenye kata yako ambavyo vinahitaji kupatiwa mikopo, na hatimaye mnavisimamia, hatimaye mnafuatilia ili kuhakikisha kwamba hao walioomba wanapata hizo fedha kama wametimiza yale masharti yanayokusudiwa. Lakini serikali imeelekeza, na ninaomba sana afisa maendeleo ya jamii, mkuu wangu wa wilaya, maafisa maendeleo ya jamii, hawa watu wakishakuwa vikundi vile vimejiunda na tayari wameomba mkopo, wasipewe hela kwanza mpaka wapate mafunzo ili wajue fedha ile inaenda kufanya kazi ipi. Mimi nawajua wanawake wenzangu hawa, tunafahamiana, hata vijana wanafahamika. Wanawake wenzangu hawa tuna matatizo mengi. Ukikabidhiwa bila kufundishwa kwamba unataka kwenda kuweka mradi gani, ukitoka nayo hapo umepata milioni 1, unaanza kumuwaza Baba Juma. Baba Juma tayari ana nyumba ndogo, siku hizi nyumbani haonekani, kutwa anazungukia huku na kule. Sasa atanitambua. Wewe unatoka na hela yako umepata, unaenda kununua kanga imeandikwa kipende chako. CCM oye! Huna habari kwamba ile fedha ni ya mkopo, sio ya kununulia kipende chako. Naomba niwaambie, hela ya mkopo haimrudishi Baba Juma. Atakula alafu atatoka, na unadaiwa sasa, maana hujazalisha. CCM oye! Mkopo huo unachukua, unafanyia kazi, unazalisha, unapata faida, unarudisha mkopo, huku ile faida unaendelea nayo kama sehemu ya mtaji wako. Mmenielewa wanawake wenzangu? Ndio maana tunasema hawa wazee wetu, hawa wenzetu wa halmashauri wahakikishe wanawapa mafunzo kwanza, ili uweze kujua kwamba ile fedha ukiichukua unaenda kufanyia nini. Na ukishafanya, ukizalisha, hata Baba Juma utamnunulia shati, atarudi nyumbani. Mimi nasema uongo? Sasa unakuwa na chambo, hicho ndio chambo. Umepata faida, si unanunua shati na kasuruali. Akija unamwambia mzee, umeiweka kitandani hapo na shati. Mzee, shati hilo na suruali. Anaondoka tena. CCM oye!